Seneta wa Murang'a, seneta wa Murang'a County na mwanadada mmoja mumeongea maneno hivi majuzi ikashangaza wa ulimwengu. Wakenya tukashangaa tukafikiria hii ni maneno gani Seneta John Methu, seneta wa Murang'a, anatoa katika kinywa chake, ikashangaza Wakenya na ikashangaza wa ulimwengu kote, ati watu wa 5 million hawawezi support watu wa milioni 1 500,000, 100,000, ati watu wa 5 million hawawezi support mtu kama huyo. Hiyo ni ukabila wa hali ya juu. Senator Methu, John Methu. Hiyo maneno ndio Wakenya tunaendelea kujiuliza, kwa nini mumeleta ukabila hapa Kenya kwa hali ya juu? Kwani hata kama wako na kura milioni 1, kama wako na kura 500,000 kwao, kwani wao hawataongoza kwa nchi? John Methu, ndio mimi nakuuliza swali na wewe na ule mwanadada, yale maneno mlitamka hivi majuzi, mnaambia Wakenya na kwa ulimwengu ya kwamba ati watu wa 5 milioni hawawezi support mtu wa 1 million 500,000, hamuwezi kabisa, mlikataa. Ati United Opposition lazima waangalie wale watu wako na kura, kama ni wa 5 million, mwingine ule anafuata ni wa 6 million. Hiyo ndio maneno mmetuambia nyinyi, hiyo ni ukabila kwa hali ya juu. Lakini mi naangalia naona kuna watu wataenda kulia katika nchi yetu. Hao watu wa South Nyanza hawana kura kabisa, wataenda kulia kwa sababu tumeona zile kabila kubwa zinatafutana, wale wako na 5 milioni na wengine wako na 3 milioni, hawa wanatafutana kabisa, lakini wale wako na 1 milioni na 500,000 hawataona kiti katika nchi yetu. Hiyo ni ukabila wa hali ya juu. Lakini saa zingine mi naona uko sawa, John Methu, mi nakuangalia naona uko sawa kabisa, kwa maana kuna watu wako hapa Kenya wanajipiga kifua ati na wao wako na candidate mwaka wa 2027. Mi naona watakunywa maji na wacha wakunywa maji kwa sababu wamejigamba zaidi katika nchi yetu. Unafikiria wako na kura milioni 10, lakini wako na 200,000 peke yake Kenya mzima. Mi naona watu watalia nchi yetu, watu watalia nchi yetu. Mi naona hii Kenya kuna watu wataenda kulia. Mi naona hii Kenya watu wataenda kuangamia. Mi naona hii Kenya watu wataanza kuwa na mafikirio, wengine sukari itapanda kutoka chini kwenda juu, wakati wamesikia huyu seneta ametaja hiyo kitu, amesema kabila kubwa iwezi support kabila ndogo kabisa. Kama watu wa South Nyanza, mi naona wengi watalia, wengi wataumia kama sai wanaanza kuongea namna hiyo. My friend, Kenya twaenda wapi? Angalia nchi ya Tanzania, angalia nchi ya Tanzania, kabila ni kidogo, lakini ndio inaongoza nchi ya Tanzania. Lakini hapa Kenya mnatuambia iko kabila kubwa. Kwa hivyo ni kumaanisha Wamasai hawataongoza, Tugani hawataongoza, au watu wa Taita Taveta pande hawataongoza, Wasomalia.